Yep. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. E bana, leo niko maeneo ya Rosebank hapa, au sio bwana? Maeneo ya Extreme Studios. Naenda kumuona mchizi, au sio bwana? Mchizi huyu ni Mtanzania na anafanya harakati zake hapa, au sio bwana? Tunategemea makubwa, tunategemea story kali, au sio bwana? Story ambayo ita hit, story ambayo itakuwa ni noma. Huyu jamani nani? Huyu jamani Msukuma, au sio bwana? Twenzetu tukamuone, au sio bwana? Naitwa Kazikazi kutoka KazikaziTV. EmzonaClassic, salute. Twenzetu, au sio? Yeah. Big brother. How's it, King? Yeah, good, good man.
Yeah.
Is this Extreme Studios?
Yes, sir. Yeah. Extreme Studios, Creative Studios. Yeah.
Okay.
So Chamber House, the House of Hip Hop.
Yeah. Where is it located?
On the number 8A Tyrwhitt Road in Rosebank. Yeah.
Rosebank. Oh, Rosebank.
And another one is also in Auckland Park, yeah, by Empire Road there. Yeah.
Wow, that's great. I think I'm gonna come there. Let me just finish opening the show. We'll link up. Sure, man. Kama unavyoona, au sio bwana, nimekutana na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaingia hapa kwa bahati nzuri. Na ndo tunamuona, tunaenda kumuona mchizi wetu Msukuma ndo yuko huku yani, anatoa vitu yani, au sio? Hapa ndo Extreme Studios kama unavyoona hapo juu, yani ni noma. Yeah, karibu sana KazikaziTV, Traveller Boda to Boda. Salute. Nimekutana na mgeni wangu na kama unavyoona, au sio bwana? Amefika hapa, umeona, sijui ananinyosha nini hapa. Kwa kweli yani kuna vibe fulani mitaa hii yani. Eh bwana, hapa mitaa gani hapa?
Hapa tupo zetu Rosebank mwanangu hapa.
Rosebank.
Yeah, tupo Rosebank ndo sehemu zangu mama, napenda sana kufanya mishemishe yangu kama sipo Mabonenge, patikana mitaa Rosebank most of time.
Hivi Rosebank wanakaa watu wa tabaka gani yani? Yani nikizungumzia kwenye maisha, wanakaa watu matajiri, wanakaa watu wa size ya kati au wanakaa maskini?
Rosebank sehemu ya kishua mwanangu.
Ushuani yani.
Kama kibongo bongo labda tuseme sababu ile Masaki. Masaki Oyster Bay, kwa sababu Rosebank sehemu kwanza wafanya biashara, sehemu watu wana kipato kubwa. Rent ya Rosebank kwa mwezi kama milioni 3, milioni 2 ya kibongo.
Eh bana, tuko maeneo ya Rosebank na jamaa anakwambia kodi tu kwa mwezi milioni 3.
2, 3, yani ndo kima cha, kwa sababu nakuta kima cha chini labda 18,000, 7,000, yani hiyo 7,000 ndo wanafunzi wanashare. Mimi sikai Rosebank ila naelewa system hapa kwa sababu nakuja anafanya kazi mitaa hii, afu naelewa system watu wanavyoishi.
Basi unafanya kazi hapa.
Face ni watu sehemu kuna wazungu bado wengi na watu wafanya biashara, especially kuna watu wengi kutoka nje kama sisi wafanya biashara napo, kwa sababu mwanangu ana duka naye ni Mzimbabwe na rafiki yangu mmoja wa karibu sana. Ni sehemu ya biashara, sehemu moja ya maisha hapo juu, in short. Expensive, unajua sehemu kama huwezi kukaa sehemu Masaki ukategemea utanunua kitu kama hivyo Uswahilini kibongo bongo. Hata hapa tunavyonunua hapa tofauti na muolu hapa tofauti na miolo mingine. Japo miolo South Africa ni same lakini yanatofautiana. Ila Rosebank sehemu moja ya utulivu, peace, but sehemu moja maisha hapo kuanzia renti kwa kila kitu maisha hapo juu.
Kama unavyosikia maeneo tuliokuwepo hapa ni Rosebank, sehemu ambayo ma celebrity wote wanaotoka mbele wanakuja hapa, lazima wafike hapa na lazima waje hapa kufanya shopping zao na kila kitu. Sasa just imagine msanii kama R. Kelly, muona enzi za alivyokuwa yuko huru, enzi za ustaa wake, ashaye kufika Rosebank hapa kununua, kufanya shopping na nini. Sasa just imagine gharama ya vitu, bei zake haziwezi zikawa sawa na mamall mengine au maeneo mengine ya Johannesburg. Bana, ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani na tupe story yako kwanza kidogo hapa Afrika Kusini ulivyoingia kifupi, alafu turudi nyumbani. Imekuwaje wewe umetoka nyumbani na umekuja hapa?
Ya kwa jina naitwa Benedicto John Magere, ni Msukuma mixer wa Jita na Wakerewe, ni mtu wa Mwanza definitely. Mie Mwanza Mwanza original kabisa, sio jigajiga la nini, Msukuma original, mzawa boni ya hii ya Mwanza. Na hapa South Africa nimekuja miaka ya nyuma kidogo, ya sio fresh wanavyosema wao.
Kwani ukisema Afrika Kusini, ukisema fresh na mtu ambaye sio fresh, kuwa fresh yani kuwa fresh unakuwa na miaka mingapi nchini hapa, na usipokuwa fresh au sio bwana, yani unahesabika huyu jamaa sio fresh akitimiza umri gani? Yani huyu anaonekana tena wewe tena sio fresh, yani wewe ni mkazi wa Afrika Kusini.
Umeona vidole vitano hivi? Yeah.
Sasa mimi naomba kitu kimoja, unajificha sana mkono, yani unajizuia sana.
Huwezi kufika namba 5 bila kuanzia
Wadau kule wanatakiwa wakuone, wakuone unavyotabasamu. Au hutaki mke ndugu yangu? Au ushaoa?
bwana. Hebu kwanza takiwa kwanza una cherete.
Unachelea. Sasa wewe mtu unafanya kazi Rosebank bwana.
Ah bwana, si unajua familia nini, tuna watoto bwana hapa, unajua watoto wakubwa tuna responsibility. Tushazalisha watoto wetu, damu yetu ziko hapa, kwa bitu responsibility, sio masela mavi bwana. Sio ingia tuishi kama hivyo, tunazingatia familia, watoto waende shule ili baadaye iwe future kwetu sisi, kwa sababu usifanye maisha ulioishi wewe na mwanao ndo aishi hivyo. Inakuwa ni tofauti.
Na samani imekukatisha. Watoto uko na wangapi?
Hapa na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Okay, umezaa na South Africa au ni na mtu wa nyumbani?
South Africa. Mimi firstborn yangu hapa bwana. Ujana wangu umeanzia hapa.
Da, nakubali, big up sana. Nataka bado uniambie sasa, tuko kwenye lile swali langu ambalo nimeuliza, nataka nijue mtu anakuwa fresh akiwa, yani fresh ina maana kwamba mgeni, yani anaonekana huyu bado hajaujua mji.
Yeah.
Inatumia miezi mingapi au inatumia muda gani?
Kwa experience yangu mimi fresh hapa ni mtu mmoja anakuja mgeni aliye maisha South Africa. Inachukua kwa mtu kwa mwasi wa bongo kasamwe hapa miaka 5, 6, 7, hata ujinga ujinga unakutoka ule.
Miaka 6 7 ndugu yangu.
Au mitatu, miwili. Mjomba sasa inakuwaje? Kwa sababu mjomba umetoka leo bongo nafikiri au umetoka bongo nimeukabidhi hapa, mimi nikuache kila siku naamka nalala. South Africa unaweza ukakata mwaka somewhere uje usiondo kama unakula bure, unalala bure, unaamka bure. Naweza kuambia kaa hapo juu lolote mwaka, na maana wewe lolote bado fresh. Unaweza kukaa sehemu moja unaamka unaenda maskani unarudi wewe lolote. Nikwambia nenda sehemu kama hivi niko Rosebank na kama Bonenge huko Jobegi. Hakuna mtu mwana anakujua hapa nilipo. Kwa hiyo ndio umekuja sababu mwanangu bwana, mimi ndo ofisini kwangu kwa mwanangu na ndo mambo yangu mengi yanapatikana hapa. Kwa hiyo ndo kuna zile stage. Sio, umenielewa? Kwa ile stage ukifikia wewe miaka 3, 2, 4 unakuwa unaelewa South Africa, unaelewa nitapata vipi hela, hela nitaituma vipi, kikubwa nizingatie rent, nizingatie hisi, nisilale nje, niishi hivi na hivi na hivi. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Kuna vitu vile viprove. Tumekuja miaka mingine kitambo hicho kwa uwezo kwa mijengo mizuri na hivyo unaoga maji moto baridi nini. Kitambo hicho
Naona ngozi inawaka kabisa.
bwana, si unajua bwana mnyama mikini mnyama ni mie sio kiive bwana. Si unajua bwana, kutokana na mazingira tunaoishi hatuishi wote maisha hayafanani na vipato havilingani. Kwa hiyo tukirudi upande wa fresh, naposema yeye kuwa fresh South Africa hapa inachukua muda, mwaka miwili mitatu, ukisazibuka na sio fresh tena. Ushazinduka tena. Kwa hiyo kuna ile miaka ya kuisha kutoa ujinga hapa na kuelewa maisha yanaenda vipi. Ndio.
Sasa mimi nasema kitu kimoja. Ufresh ni kwa sababu hajatoka, yani hajajua mitaa, au fresh ni kwa sababu hajapata pesa? Au fresh akishapata pesa, akishajua jinsi gani hela anaihandle, kwa sababu fresh ukimpa hela, yani umeingia leo leo ndugu yangu, afu mtu umpe bwana 20 hapa hii, hebu watu wanaenda kumkaba mbele hapo.
Kabisa bwana, chukua 20 najua atafanya naweza kwambia bwana hii nini. Tamkaba sababu mimi nakumbuka mwenyewe ile 50 cent niko naishangaa kitambo kile, kiangalia 50 cent kile. Hii hela gani? Mbona kama kamera za kitambo za kibongo zinajua. Unaona bwana? Kutoka na fresh hata ukimpa shilingi 20 kweli anaweza kaipoteza, sijui afanye nini. Si kama kuna fresh moja alikuwa kitambo hicho kampela bwana kanue unga, kata unga wa uji, baada ya kukata unga wa ugali. Wanaenda kutoa ugali, wanaenda kutoa unga wa uji. Kumbe hapa kuna vitu hivi, kuna unga wa uji na unga wa ugali. Kwa hiyo anaposema swala la fresh, kuna wengine wanakuja na hela zao kutoka Bongo. Tunasema fresh wa sasa hivi. Lakini mtu aelewe jinsi gani atafanya biashara. Huo ndio ndio fresh. Umefika hapa uelewi lolote. Huwezi kusema mimi najua wakati ulikuwa unakaa Bongo. Umekuja hapo kuta watu wanaishi na maisha yao yanaenda sawa na unaona watu wanavyoishi. Huwezi kurupuka ukafanya kitu cha mwenzio ambacho mkutea kashakifanya nchi kama hii, unapotea. Ndio watu wanaiga maisha, wengine wanakuwa wanafanya mambo ambayo hayastahili katika maisha. Watu chalazia ambao tunaishi maisha mingi kwa sababu mtu anakuja anapaparukia. Anakuta watu wanaishi hivi, hapa South Africa kuna vitu vingi. Ukitaka kuwa mlevi unakuwa mlevi, ukitaka kuwa muuaji unakuwa muuaji, ukitaka kuwa mkabaji unakuwa mkabaji, ukitaka kuwa mteja unakuwa mteja, ukitaka kuwa mlevi mbwa unakuwa mlevi mbwa, ukitaka kuwa malaya unakuwa malaya. Ukitaka maisha yote unayotaka wewe South Africa hapo unahesabu hii nchi ni nchi ya Ulaya, hii ni Afrika ya Ulaya, ni watu tuseme Europe of Africa. Yaani useme Ulaya ya Afrika tufanye hivyo. Sababu kila kitu hapa kinapatikana, watengeza magari wao, wanafanya kila kitu chao. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana kutata wazawa kutoka nje na vigumu, sababu anaenda kutafuta nini nchi zingine. Anaona kwake kuna kila kitu. Akitaka BMW anaendesha. Akitaka Mercedes ndio usiseme. Kuna vila kiwanda hapa wanafanya, wanatengeneza magari yao, wanatoa manufacturing, wanatoa samples, wanatoa sample, wanatengeneza magari kaburi. Kwa hiyo ndo nchi Yani da si nikueleze vipi mwanangu yani. Hapa kila kitu kipo mwanangu. Hii Afrika hii wamepiga hatua kidogo sio Afrika zingine ambazo nyumbani ni nyumbani, hatuwezi kukataa kwetu, lakini nchi kidogo na tofauti na nchi zetu zingine zilizobaki Afrika.
Okay, mimi nikukatishe hapo, tutarudi. Nataka turudi sasa kwa sababu tayari umeshatuambia kuhusiana na fresh, na pia mtazamaji pale au baharia au mtafutaji yoyote ambaye unaangalia kipindi hichi kwa sasa hivi, hebu tuambie hapo fresh, mtu ili kutoka ule ufresh kwenye taifa mpya, yani kwenye nchi mpya ambayo atakuwa ameenda kutafuta, ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya yeye asiwe fresh tena? Tuandikie kwenye comment hapo ili tuweze kujifunza, kwa sababu mimi sijui, mimi labda huenda nikawa fresh mpaka dakika hii. Sijui, au fresh labda uwe na permit. Kwa hiyo sitaki tuingie sana in deep, tushauriane hapo, tupeane ideas, tujue inakuwaje. Mimi nataka kwa upande wa Magere, mimi nataka nijue hii Magere ni huyu Magere namjua mimi mchezaji mpira, au hii Magere ni kitu gani?
Ya Magere ni jina letu la ukoo. Na sasa pale Bongo tu kama Magere tatu. Kuna mimi, kuna mwingine wa George Masatu Magere, na kuna Magere unajua mcheza mpira. Ila mie Magere wa Mwanza, nimekulia Mwanza, nimezaliwa Mwanza, sio Wasukuma pale Mwanza. Asili yetu nyingine imetoka Ukerewe. Kwa ile Magere pale, yani hata pale migration ukisema mie Magere lazima wakuulize Magere hiyo upande wa ukanda wa ziwa au upande wapi? Sababu Magere inapatikana bara.
Kwa kuna Magere nyingine kwani inapatikana visiwani?
Ya Magere kubwa, jina la Magere la ukoo liko sehemu tatu pale Tanzania. Kuna watu wa Tabora nao kama kina Josi, unajua jimoja kuna nani Masako si Magere ule, na kuna Magere yetu sisi wakina nani ambao watu kuingia serikalini tupo. Ya, kwa ile ni majina ya ukoo yale pa Tanzania. Magere ni kama baraka fulani, jina kitu kinachotakiwa, kitu kama cha baraka, ni kitu pekee mwenyewe kimeletwa kwa ajili. Sababu si Afrika bitu na majina yetu ya Kiafrika. Unajua kuna wale majina tunaopewa kama majina ya dini, kuna majina ya Kiislamu, majina ya Kikristo, lakini wewe lazima una jina lako la asili.
Sema ubini.
Ubini kama wewe lazima una jina lako.
Mimi ubini wangu mchao.
Mchau, umeona, sio jina Kiingereza, sio Beni au nani, kama mie Magere au Wabanda. Umeona kuna majina magiri, kuna Wabanda na Wamagere. Upande wa baba ni Wabanda, upande wa mama Magere.
Da, basi umetisha sana ndugu yangu. Nimejua kitu na kuna kitu nimejifunza pale. Nilijua Magere ni
Kwa sababu sie pale Tanzania tuna tabia fulani ambapo unakuta wanachekwa watu wanaeleza tabia na mila na desturi. Kifano kama sie Wasukuma tunafuatilia sana mila zetu. Kuna Wamasai, Wachaga kidogo, wengine wanafanya zile mila kileo kama watani zetu Wazalamu. Muona watani zangu, ndugu zangu Wazalamu, watani zangu sana.
watani zenu kivipi sasa? Mbona nyie nani mbali sana?
Unajua pale Wasukuma si wale watani zetu wale, kuna Mzalamu ndo mtani mkubwa wa Msukuma, kuna watu wa Iringa kuna wanaitwa Wahehe.
Hey.
Unaona bwana, kuna watu wa Mbeya, yani watani, kuna watu wa Tabora. Msukuma na watani wengi Tanzania, kwa sababu mimi ni mtu asili. Naongelea swala la kacha kwamba tusisahau, Watanzania wengi tuna tabia ile kujisahau tupotoka. Kwa hiyo tukumbuke kacha yetu. Mie Msukuma kama wewe Mzalamu fataza kama ndugu yetu wewe nani?
Mimi Mchaga.
Mchaga, sio kina Mangimeli. Wewe ujue pale Disemba Bongo kitanzania nakumbuka ikifika Disemba we kama South Africa ifika Disemba mkalisha lazima aende akachinja akale nini ile pale chakula ndo chakula changu nakipenda kile.
Sema tukai. Na ukienda kwetu kama huna hela yani wana nani hawakuelewi yani.
Aisee bwaishe, mimi nataka chencha yako sikioni bwaishe. Wachaga.
Bwana Magere tutakuwa tumalizi hapa. Hebu kwanza mimi nataka sasa unipe story maisha yalikuwaje Tanzania, kwa sababu najua Bongo pale kulikuwa kuna tambara moja noma sana. Umeona? Na pia South Africa kuna tambara moja kubwa sana. Kwa hiyo hem tuanze nyumbani kwa urefu na kwa maelekezo vizuri ili tuweze kujua tunaanzia wapi, umeanzia wapi mpaka umefika leo huko Rosebank.
La bwana, safari ndefu mwanangu, ujue. Ujue pale nyumbani hata mzee mtoto nyumbani akiona interview atakwambia mie bwana nilikuwa na baba na mama waliachana mwaka 96, nikajikuta nakaa na mzee wangu. Mzee wangu alikuwa mvuvi wa Ziwa Victoria, maarufu Msigitu, anajulikana na babangu maarufu sana pale Mwanza. Mimi hata nikisema nife leo nisema nampeleka huyu jamaa Mwanza, ukifika pale na bibi yangu kwa Muzagongo maarufu sana ndo mama Kelangu, mama K.
Kituo cha polisi Mwanza Center hapo, ukisema mimi mjukuu wa Mama K au bana mjukuu wa Mama K, wanakufikisha kwa Mama K langu. Ndio kanauza gongo namba 1 maarufu miaka hiyo. Pale Mwanza, nikwambia Mwanza mzima, Kirumba nzima. Mimi natoka Kirumba, mtaa wa Songa Mbele.
Songa Mbele ndo umeanzia pale au sio?
Ndio nimeanzia pale, ndio mtaa wangu mimi nilipozaliwa mimi. Nimezaliwa hospitali ya Bugando. Mimi mzao wa Mwanza kabisa, Mwanza Boniaia pale pale mjini pale. Mtaa Nyamagana sehemu Kiumba naiona kama hivi. Yaani sometimes kastaki kulipa tunaenda mlimani tunaangalia tunaangalia wanacheza mpira. Sababu babangu mimi Malemba mdogo Segajio kacheza Pamba ya Mwanza, kacheza Sentafu. Ndio chanzo kwanza kupenda penda mpira na sports mpaka kujiunga box. Mambo mengi yalitokea. Kwa hiyo mimi pale Bongo ni mzaliwa Mwanza, nimekulia, nimezaliwa Mwanza, nimesomea Geita. Sikufanikiwa kwenda elimu ya juu ila nimeitoa ujinga. Elimu yangu sio kihivyo, unajua elimu ya mtaani bwana. Ila nimesomea Geita, nimekulia pale kwa muda fupi, maisha mengine akahamia Dar es Salaam. Kutokana pale Mwanza baada baba na mama kuachana, ikabidi mimi nikae na mzee wangu. Sasa nikueleze jinsi paka mimi ndipo kufika South Africa sasa. Nakumbuka ilikuwa 96 baada mama na baba kuachana, si katika familia yetu kwa wanne, watoto wawili wa baba mmoja na mama mmoja, wawili ndio tumeshare pembeni, mama tofauti wa kike. Kwa hiyo mzee wangu mimi ndo first born nyumbani. Na kama pacha wangu ni mdogo wangu, ukimuona kama mimi namuita pacha wangu, unaona bwana. Yeye aliondoka na mama, mimi nikabakia na mzee. Kwa kuna tofauti tofauti za kifamilia, upande wa bibi, uzao wa mama, kuna lele lele, si unajua mambo ya familia zetu za Kiswahili bwana. Na upande wetu kule Usukumani wanafuata sana zile za asili, katokea lele, kuna mtu anataka mambo mengi yalitokea ambayo mimi sikutaka kuyaelewa kipindi kile nilikuwa mdogo. Hiyo nilichokuwa najua mimi babangu na mamangu wameachana. Mimi niko kwa mzee, mzee akaning'ang'ania mimi, mama akaondoka na mdogo wangu wa kiume. Kaenda kwa upande wa pili Ukerewe ndo alikopata maisha mengine mapya, akaolewa. Mimi nikanibaki na mzee wangu sasa, nikanaishi na mzee wa kazi. Chafu moja hiyo maana da. Mzee mwenzangu noma. Ah bwana, ndo wazee wetu bwana, baba zetu tuliokuwa nao. Unajua mzee wako alikuwa mvuvi. Maisha ya kivuvi na mko wawili mjengoni, inabidi wewe ndio kama tena ndo kila kitu, mpikaji wewe, osha vyombo wewe. Ndio maana mimi nimejifunza shughuli za kupika, kufua, kujua kwamba ndani tukiko kusafi, kitanda kiwe hivi, nikiwa na umri wa miaka 9, 8 navijua vitu hivyo mpaka nakuwa. Na shangazi yangu, big up sana shangazi Tina, kaniwekea maisha fani ya mwanga ambayo sasa hivi naona faida yangu mimi na kwa familia ya watoto wangu mimi. Pesha kwa maisha ya South Africa, watoto wa South Africa wanavyoishi na si kama tulivyokuwa kule Bongo hapa tuna faida kubwa kutokana na maisha tunaoishi hapa. Kurudi nyumbani miaka ile pale baada mama baba kuachana, mimi nikana kana mzee wangu, maisha yakawa tafu, mzee wangu kama hivi na hivi, si ndio stress za na mama nilikuwa sijaelewa kutokana na mimi sasa hivi nami na familia ndo naelewa sasa kwa sababu gani mzee alikuwa mlevi, anapenda pombe, akija ndani ndani ulali paka yalale, unajua zile. Yani mambo fulani yani kwa hapa South Africa asema ni abuse.
Alikuwa anapiga tungi daily Jumatatu mpaka Jumatatu.
Ile yani Dai unajua ile gongo na afu mamake si ndo mpikaji, si unajua tena ndo inauzwa sasa kwa mamake, ndo kwambia mamake ndo mamake ndo mpikaji. Yaani anavyokuambia mpaka sasa hivi nyumbani kuna shanga zangu wana ubanda unauzwa gongo mpaka sasa hivi. Hiyo Mwanza, mtaa wa Songa Mbele, Kirumba.
Okay, sawa. Sasa hiyo baada ya hapo ikawaje? Baada ya kukaa na mzee pale na mazingira ilikuwa kwa vipi?
Mazingira kama magumu sana kutoka na mzee wangu kwa mlevi, afu mvuvi, afu na la pili ochangia kipindi kile MV Bukoba alipopata ajali. Ujue serikali ya mzee Benjamini ilizengua sana wazee wetu wa Mwanza pale. Ujue babangu alikuwa na kipato fulani. Alikuwa na zile boti zake, wanaweza kutoa samaki, wakavua samaki, wana chama chao, wanapeleka samaki kwa moja, wanalipicha, wanauza samaki, wanapata kipato kizuri kinapatikana kwa familia kukizi maisha yetu kwa mazuri. Lakini baadaye ile pale ajali, serikali iliwa blind wazee wetu, yani kwa sababu ninavyoona kama inaitwa blind mind setup ilikuwepo. Waliforgot, yani walisauliwa kilugha ya Kiswahili perfect kwamba ujue wakati MV Bukoba inazama, sisi tulikuwa na akili zangu timamu. Ujue nipo na kamina ka Kirumba kule Songa Mbele, ujue kwa kitambo kuna ndo watu wengi walikuwa wanatoka kujua wanakimbilia kwenda kuangalia MV Bukoba jinsi inavyozama, sababu ile meli ilichukua muda kupotea.
Kwa 90 na ngapi ile?
95, 96, 95 kitu kama hicho. Yeah. 96.
Baada ya Rais Benjamin Mkapa kuingia ndo
Madarakani ndipo skendo kubwa, ajali ya kwanza ilitokea katika kama unakumbuka.
Umeona bwana, ingekuwa wenzetu wazungu washatengezea mpaka movie Netflix wapiga hela.
Ile mimi nimeisikia lakini kwa mdogo sana.
Asa ile pale mimi bana akili zangu timamu mzee mwenzangu, naona kinachotokea. Sasa baba yangu kipindi kile ndo alikuwa na vyama vyao vya samaki pale Mwanza mjini, soko la samaki, wakabidi serikali waombe watoe zile boti zao za vyama na zile mitumbwi wanaitwa mitumbwi pale Mwanza, wakasaidie kuokoa watu. Kwa hiyo wakawa wanaziletisha zile mali chini kwamba wakitegemea serikali baadaye, sababu ile kwa sio kazi yao, ilikuwa kazi ya serikali. Ibidi wazee wa pale Mwanza walipwe. Umeona, mimi nakueleza kwa kuna wazee kibao wengine, yani mimi mzee wangu ndo alifanikiwa kwa kuna wazee walipoteza maisha, wazee walikuwa mataila wengi, watu walipagawa, umeona maiti nyingi, afu ambao walichokipata serikali haijawalipa. Umeona bwana. Mimi mzee wangu ndo alipona kutokana na unajua si Wasukuma bwana. Kidogo mama zake walienda kumfanya mavanda akawa mlevi mlevi, baadaye akaja akachana pombe, lakini kendo kitu kikubwa kicho affect wazee wengi wa Mwanza miaka ile pale. Unaona bwana. Magufuli alipokuwa madarakani, rest in peace marehemu, aligusia lile swala. Ndio paka kipindi kile nikanasikia anatoa zile hela za wazee wa reli. Ile swala liligusia la Mwanza la wazee walipoteza vitu vyao. Sasa ilienda vipi? Ndio maskini ya Mungu nao katuacha mzee wetu. Maana yule mzee bwana da angekuwa mpaka leo tunashukuru Mwalimu Abdullahi. Ndio mama anatupeleka hivyo hivyo, tunashukuru Mungu, lakini da mzee tutamkumbuka kwa mengi. Tuachane na mambo ya serikali, tuongee na mambo yetu bwana. Lakini cha ukweli kinaongelewa ukweli.
Kwani wewe sio CCM au wewe chama gani?
Kani balia na chama.
Ah, balia la chama.
Ndio balia na nanga mgongoni, lakini balia na chama bwana.
Basi wala sio kanitia balaa kwenye podcast.
Ah, nyumbani nyumbani sawa bwana, pale tukirudi CCM oe oe baridi, si unajua zile.
Mnipe tano kosa. Bwana, tuko na Magere Msukuma au sio bwana? Nimemuuliza hivyo kwa sababu amesikitika sana. Sasa nikawa najiuliza hii imekuwaje, kwa nini amesikitika? Lakini nimekuja kujua kwamba mzee naye alikuwa Msukuma, kwa hiyo anavutia kwake. Sawa. Kwa hiyo pale sasa uliishi vipi na mzee au ilikuwaje sasa kwa sababu kuna kitu uligusia, tulikuwa tunazungumza ukasema kwamba ulishapitia kwenye watoto yatima, ile ilikuwaje?
Ya ile pale baada ya sakara mzee wangu kwa miaka kadhaa, ambapo ni kwa maisha yanaonyesha pale kwa maisha magumu sana kutokana na mzee mlevi, afu baada ya hapo kuna mambo ya Bukoba kutokea, wazee wameenda kusaidia saidia kule, wakategemea serikali itawalipa, lakini hamna chochote serikali imewalipa. Kwa wazee wengi wakamafika kibrain stress, wanakunywa pombe, na plus mzee wangu kama chana na bi mkubwa wakati ule, kwa ika stress plus stress, unaona zile, unaona ika mawazo baada ya mawazo. Kwa mzee akawa mlevi, anajulikana pale mtaani mlevi mbwa. Kwa mimi future yangu likawa hakuna tena pale. Samahani kuongea swala kwamba si mlevi mbwa, lakini kitu ambacho ndo wazee wetu wengi wa mtaani ukipitiliza kazi wanakwambia yule mzee sio.
Ulevi sio mzuri.
Sasa ilikuwa na wakati yule baba akilewa, mimi siwezi kula ndani. Kwa bidi niende kwa shangazi zangu kwa kuchukuliza mambo ya vyakula. Umeona bwana. Nikienda kusantama mambo ya vyakula, shangazi zangu majibu yao wanaonipa majibu mazito. Babako mlevi, mama yako kakuacha, mama mwingine siwezi kuongea mambo ya kifamilia ambayo mimi mwenyewe naelewa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo maisha kama magumu sana kwa upande wangu mimi, ila mzee kwake yeye yuko sawa, sababu anavaa mambo yake, anakunywa, anatoka kuvua, akija bana samaki hapa leo, sababu kuna boti ya familia, fanya hivi na hivi, saa toka gawe kwa samaki, mambo yanaendelea. Lakini upande wangu mimi kuna affect, sina elimu, sina nini, sio, umeelewa? Kwa hiyo inabidi nifanye mpango da. Nifanye mpango hapa ili mwenyewe nijitanulie katika maisha yangu mimi, mbona naweza yakanisaidia, sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio imetokea huku na huku. Kuna kipindi hicho kuna sehemu moja inaitwa Geita, kama unakumbuka. Geita kipindi kile 95, 96, mwaka ule ule cha bibi mkubwa na mzee. Kwanza macha 95 na 95, ule 96 kuja ndio mambo yakaanza kubadilika kwangu mimi pale. Muona mzee mlevi sielewi. Sometimes kienda kuuza chakula huku na baba yako mlevi hana habari na watu kukusaidia ndugu zangu. Siwataji kwa
Sasa mimi nataka nijue yani pale mzee mkaachana naye vipi yani?
ndio hilo ndo naelekea huko, so chanzo kutoka na maisha yashakuwa magumu pale. Hamna cha kufanya kwangu mimi kama sina wazazi, yani short. Nishakimbia sana, nishalala sana nje. Mzee sometimes kalewa anakuja na kuja na unajua kuja na yake ndani mtu kalewa mtu nini. Ukimwambia mara kama mama yako sina kana kaolewa akakuacha. Unajua maneno mazito ambayo sikuongelea mbele katika media. Maisha yetu ya Kiswahili bwana, vitu respect. Kuna mzee huku na huku niko na mia maisha hanifai, nikanakimbia sana naenda mtaani. Na hala nje unaitwa kukimbia mtaani. Unajua ukikimbia ndani unalala nje, unarudi.
Umeelewa? Kirudi ile sometimes mzee unakuta kalewa kalala ndani, hamna chakula, hamna nini. Kwa kuna Mwanza kuna sehemu watu wanachimba vyambo. Kuna ile minyoo ambayo wavuvi wanaitumia kuvua samaki. Unaenda majalalani yani, unachambua majalala alafu unachimba watu wale wadudu wale wanakuuza. Ukiuza ile pale kiplastiki afu kile cha lambo kile. Kuna kipindi kuna cha malobolo kashika farasi ile. Ukikipata kile pale ukijaza unapata shilingi hela zamani unapata kama kipindi kile unapata kama 700 600. Asili kwa hela nyingi sana ni pale 96 ndio ile pale. Na kuipata vile vyambo vinauzwa. Sasa nikanachimba vile vyambo mie naenda kuuza, nikienda kuuza napata ile hela inanikizi kwa mambo mengine madogo madogo. Naweza nikaenda nikanunua chakula, nikanunua unga, kaenda ndani nikapika, mzee hayupo. Sasa baba kule akienda kule kwa funzio anamwambia bwana, tumeona mwanao anauza vyambo. Sasa kaulize pale kazi zinamuumiza mzee wangu, umeona bwana. Akirudi ndani mimi lazima nichezee. Nitapigwa sana siku hiyo. Mimi nishafungwa kuna mti mwanangu, mwanzo kuna mti mpaka majiani bwana. Unajua kuna mna human right kwetu. Mtoto mbona hivi jamani, utamuua siku yake msigitu mtoto. Umeona? Mimi paka na alama mzee alinitandika siku moja na ule mbanio, mimi nikanimeka kama hivi, ukanipiga. Ukawa umenipiga kwa hapa pa. Na alama. Si unajua bwana, baada ya pale kuna mambo yashakuwa magumu magumu, kwa na mimi mzee simuelewi. Kwa nikaa nachimba chimba vile vyambo nauza nini. Siku moja kuna rafiki yangu moja akaniambia Geita kuna sehemu ndo tukienda tunaishi fresh, rafiki yangu wa mtani mtani ana baba na mama. Kweli kuna huko nikamechanga hela mimi nikaenda nikaondoka nyumbani. Nikapanda basi nikajikataa zangu. Nikaenda Geita, sina mtu namjua hata mmoja na nini. Geita kufika kule sasa, hiyo ndo chanzo cha mimi Geita paka kuijua South Africa sasa. Ndo chanzo cha kuanzia hapo, kumbe kuna maisha mengine out of Tanzania. Kuna maisha mengine tofauti na mambo naishi mimi. Nimefika Geita mzee mwenzangu, zinafika stendi pale Geita 96 hiyo. Ilikuwa kama Disemba karibia Christmas. Sijui niende wapi, sijui niendelekee wapi. Na kifuko changu cha lambo nimeshikilia na nguo zangu nimedondoka.
Kama nakuona vile.
Bwana we mzee mwenzangu. Kufika pale stendi tu, kufika tu. Cha kwanza nilikuwa na njaa, nikaenda hoteli moja kuulizia maji, wakanipa maji. Kunipa maji no. Kuna hoteli afu kuna zibucha wanauza nyama. Nakumbuka kila kitu. Nikaenda kuuliza mzee mmoja wakanipa maji, wakaniambia hoteli ile pale. Wakaniona tu wakajua mimi sio mwenyeji hapa. Kwa bwana umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimefika hapa namtafuta ndugu yangu afu sijui nitampata vipi. Umetokea wapi? Umetokea Mwanza. Kila mtu kashika kichwa. Umefika vipi wewe hapa na basi? Nikamwambia mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Watu washika vichwa. Mzee ana mabucha, yani nimemkuta sikio ndo ona kuja kukusanya zile hela una kisukuma huyo. Ana mabucha mengi huyo mzee.
Kama taxi boss wa hapa.
Yani kama mama nduna wa hapa ndo kuja na watu wake kibao kuja kuchukua hela ya mabucha, na mabucha kama nane ule mtaa. Ya. Ndo mzee wa Zagamba, siwezi kumsahau mpaka jina mzee. Kwa hiyo ndo kuna huku ule mzee bana, huyu jana kana sio hapa. Afu hapa mambo mengi yanatokea usiku. Ya alafu unajua pale sehemu ya mining watu kibao mambo matatizo mengi. Sometimes watu wanapotea, wanaenda kuuzwa viungo nini. Geita miaka hiyo kupo noma mwanangu. Ya moto. Poa mwanangu, mimi nikaona hamna noma. Yule mzee kanichukua pale kaniambia ushakula, nikamwambia sijala. Wakaenda wakanunulia chakula nikala, nikashika pale, wakanunulia mananasi, nikala nanasi, minasi mikubwa, nimetulia hapo ndo napumua. Sasa utaenda kulala, nitajiuliza mimi nitaenda kulala wapi? Watu siwajui. Na ndo first time nafika Geita. Poa, niko na Mwenyezi Mungu ndo anaelewa. Huku na huku kabisa mimi niongope. Mimi niko toko kuna hivi na hivi na hivi, niko hapa nikiongopa itakuwa nisaidie. Nikaeleza ukweli, baba na mama wameachana na mama huko aliko sijui kama yuko hai au kafariki. Na muda sijawasiliana na mama yangu. Na mzee wangu mlevi, na mimi nimekimbia nyumbani ili na ili na ili na ili na ili, na hapa namtafuta ndugu yangu ila sijui nitampata vipi. Bana tumpeleke kituo cha polisi. Kituo cha polisi mimi mieusho, unajua kituo cha polisi itakuwa mieusho. Unajua watakutia ndani watakurudisha nyumbani. Na mimi kule nyumbani sijamwaga mtu. Ndio hiyo saboda tu boda tena. Inaanzia hapo tena hiyo. Sijamwaga mtu, mama ndo anajua niko wapi. Kwa na maisha ni kwa sababu nilikuwa sina msaada. Kabla hapo kipindi cha nyuma nilikuwa nikimwomba mtu msaada napewa, lakini baadaye nikasema sina msaada wote. Mimi hamna noma. Hata kwa shangazi yangu nikienda mzee ananifuata sababu lazima nakujua ndo dada yake peke yake. Nikiomba shangazi yangu msaada, baba yako mlevi, mama yako akakuacha, atakusaidia nani? Mimi poa, hamna noma lani. Ndio mpaka nimefikisha Geita. Yule mzee kanichukua siku hiyo siku ananiambia poa, tutaenda kwangu na nyumba utalala. Tumeenda kwake hapo kwa kuna mifugo kibao, ndo mzee yule ana ng'ombe kibao, ndo ule ng'ombe wanachukua wengine wanawachinja wanauza nyama.
Ana watoto kama 4 6 wachungaji wake, ila sio watoto wake, kawachukua vijijini kawaleta pale Geita mjini na wanamsaidia kuchunga chunga. Akanambia bwana sikiliza, mimi unaona utalala pale, utakula pale, kesho utaamka takusaidia twende wapi? Kituo cha polisi kwa mtafuta ndugu yako. Mimi kituo cha polisi ndio sitaki kuambia, sitaki. Kwa hiyo nimelala pale siku ya kwanza, siku ya pili anakuja nikazuga, mami sijisikii hivi na tumbo langu linanuuma. Wakaniambia hapo tutaenda kesho, inabidi ulale. Kumbe pale mimi nalala napiga plani zangu na nilikuwa nakumbuka ile njia nilivyokuja nayo. Kwa hiyo hamna, mimi narudi kule kule stand, unipeki polisi. Polisi warudi tena kwa baba yangu mlevi. Unacheza wewe. Mimi nikaona hamna noma, maisha popote Mungu ndo anajua. Mimi asubuhi sema mapema nikachukua kifunguo vyangu, nikachukua cha mtu nilichokuwa mimi pale, nimechukua cha kwangu. Nikaamka asubuhi nilikuwa na kidosho changu, nilikuwa na kama 600 mfukoni. Tap na kipindi 600 nyingi. Nimetena stendi. Sasa pale stendi ukipiga round ukirudi stendi ndio ile ile. Kila kitu kiko pale. Kuna yako pale na ule mzee maarufu, na sikio nakuja watu wameniona ule mzee, na ule mzee kashakuja kule anambia jamaa kaondoka, kwa wao wananitafuta kaenda wapi?
Hata mabucha ya mzee yako pale.
Kuna nani kijabiwa chochote akijabiwa chochote, mtu kaenda wapi? Ule mzee bwana huku na huku watu wake wamenikuta niko mtaani, wakaniambia mzee anakutafuta. Nikamwambia na mzee bwana wewe unataka kunipeleka mimi polisi, mimi polisi sitaki. Sasa mimi huko nikirudi unanipeleka nyumbani. Mzee akaniambia kama unataka kazi twende kwangu nachunga ng'ombe. Nikamwambia hamna noma. Mimi nikarudi, nikamwambia bwana mimi nitarudi kule, hamna noma. Tumerudi kule nikaenda kuchunga ng'ombe narudi. Mazingira akanishinda kutoka na watoto wa pale. Mzee akanipenda kama mwezi, watoto mzee akanikubali kuliko watoto wakaanza kuniwekea jilasi.
Basi unajua tena baharia.
Unajua kuna mambo kanaongelewa ongelewa hapa. Sasa mimi Kisukuma na nakisikia. Wale wakajua kama mimi Kisukuma, wakajua mimi naongea Kijita. Kumbe mimi Kisukuma nakisikia na nakiongea. Kwa hiyo nikanawasikiliza. Kwa ndio mambo kuwekea na sumu, na kumkomekea sumu kufa. Mimi nikaamka siku ya asubuhi nikamfuata yule mzee nikamwambia watoto wako mimi wanipendi. Hamna mtakuhamisha napeleka sehemu nyingine. Nikamwambia hamna, mimi ngoja nikamtafute ndugu yangu sababu nikikaa hapa nitakuwa simpati mjomba wangu mimi. Samahani. Mimi nikachomoka nikaenda zangu stendi tena. Stendi pale nikapiga piga mzee nikutana na majanki ya wanangu wape na kabodi na chanzi watatu. Na mimi nikawa nne. Nimwakuta pale Geita. Yaani kumbe watoto wa pale wanaitwa machokola, watoto wa mtaani wako pale miaka mingi. Na mimi ndo nimeungana nao. Kumbe watu kila mtu wanaombaomba watu wanawajua. Asa kuna huku mzee sio kana na watoto. Ah, wewe bado umekuwa chokola la nje si nini sio unajua. Ah, mimi wewe ndo damu yangu na zimeconnect, yani DNA zimekutana. Wao wamenichukua menti yao bwana, kuna sehemu inaitwa Balenge, kuna sehemu inaonyesha mabanda video ndo tumeenda huko chini sasa. Huo ulali usiku. Kula asubuhi mpaka uibe chupa kwenye baa ukauze asubuhi. Kipindi hicho chupa juu kwa zinadili chupa za bia. Miaka hiyo unakwambia mimi miaka 97 huko. Inadili vile vya bia. Ukiuza viwili vitatu unaenda kuangalia ile shilingi 50 ya kibongo, nakumbuka ile kidogo kile kia 50 unalipia banda video, unaangalia video ile shilingi 100 unakula wali au 150 unashiba. Usiku unajua, yani ikifika saa 12 kichwa kinakuwaka, utalala wapi? Ndio mnavizia watu wameshaondoka kwenye mabaa, mnajificha kwenye mabaa na walinzi hawataki watu kwenye mabaa, sababu mkilala kwenye mabaa usiku mnaiba. Mkilala nje ndio kuna wale watemi wa nje ndio msachiwe, mpigwe makofi, mnyang'anywe mcho kwa mnaombaomba kutwa nzima. Hiyo Geita nakwambia mimi mwaka umepinduka huo mwanangu. Mwaka wa pili unaona maisha gani? Sasa siku moja mimi kidogo juu kipindi kile niko nyumbani kule lugha nilikuwa najua. Maremba mdogo mme na shangazi alikuwa ananipeka peka Kenya, kwa hiyo nilikuwa nasoma chekechea Kenya, kwa Kiingereza nikana nakielewa. Sasa pale Geita kuna wazungu wa mine wako wanakuja pale sokoni pale. Wananua, kuna bonge flea market, wananua matunda nini, wanarudi kule mine, ndio kama center kubwa. Wakifika pale mimi naenda kuomba hela kula bana, sole saka na have money to eat my food, I'm hungry, I don't have parents, I'm orphaned, I need something to eat. Maana mimi sina watoto, sina baba, sina mama, nataka sema na wanangu wako nyuma. Na mimi ndo kidogo age yangu ipo kidogo ipo juu. Wala wazungu wananiangalia mtoto, mimi tunazunguka mkote Kiingereza je kusikia kama lugha haijulia hapa. Wanatembea na mtu mtranslate wao wananiuliza, na kama mimi nimetokea Mwanza hivi na hivi na hivi. Kumbe yule mzungu ndo muomba kila siku msosi plani yake atafunga kituo cha kuleta watoto yatima. Alikuwa anafanya mambo yake ya ajabu kwa pay yake, alikuwa anataka kufunga kituo cha kuleta yatima, ndo pay yake baki naye alikuwa kituo cha kuleta yatima. Kwa kashafanya mambo yake mengi, shukrani yake ya Mungu anasema kumlipia naye atatengeneza kituo cha yatima asaidie watu wa mtaani. Kwa hiyo kumbe anapokuja pale akitusaidia sisi anatuchukua anatupeleka kwenda kununulia msosi hotelini. Yeye ana plani zake kichwani. Umeona bwana? Akienda pale tuna msosi anatupeleka kununua nguo. Sasa pale kuna free market, kila kitu kipo. Anatupeleka anunulia mimi nguo mitumba mipya.
Tukiinuliwa siku hiyo anakuja kila Jumamosi huyo mzungu na Jumapili. Siku mbili katika wiki. Baba huyo mzungu siku hiyo akija, huo siku hatulali. Au masela wanakuja kutafuta, mwanangu tumejipigilia wapi? Msachiwe, mchezee makosa sababu yule mzungu akija kitulia nguo anatupoza. Kipindi hicho mtu akikupa buku buku juu hela nyingi sana. Buku mwanangu kipindi hicho cha Benjamini miaka 97 mtope buku. Hela nyingi muze mtoto. Kwa hiyo mzungu atupa buku buku mbili tunapigia mfukoni. Yeye ajua kama zile hela zinatupa matatizo usiku. Msosi akatokea oda kuna hoteli moja, anatokea bana akanalipa kwa mwezi. Hawa watoto hao wanne wanakuwa nakula hapa kuanzia asubuhi, mchana na usiku. Kama wiki sasa kila akifanya shopping usiku wananyang'anywa vitu. Kila akija sasa Jumapili hatuna zile nguo mpya hatuna. Mimi nikamwambia yule Ale ni Mtanzania bwana, unaona si hapo siku. Sisi bwana kuna hili na hili na hili paka kuna watu wengine wanafanywa hivyo, wanalawitiwa hivi na hivi sometime usiku hapa. Jamaa akashika kichwa akajiuliza. Kuna maana nyinyi mbona mtuambii? Kaambia wanaogopa kuambia vile vile unavyonunua sisi usiku wale wanakuwa nakabwa. Yaani mimi ndo niko mbishi yani. Na mwanangu mmoja anaitwa wapi huyo hapo? Nani Daniel hata sijui yuko wapi, Mwenyezi Mungu amsaidie mahali aliko. Ndio tulikuwa tunaonekana leo wabishi. Sababu kulala kwa silali, tunaona kuna sehemu moja kwa nalala kwa tulali sehemu moja. Ndio kuna container moja kwa nalala chini ya container. Unaona ma container yuko mawe, yani hata Mwenyezi Mungu anatulinda, likibinjuka ile container usiku au ikitokea temeko kidogo mtoki. Kwa tunasubiria usiku mpaka wakishamaliza kupiga zile baruti za mine, bubu bubu. Wakishamaliza kupiga zile baruti za mine ndo tunaingia chini ya macontainer kulala. Sababu amewekewa mawe. Kwa hiyo mimi tukilala watu kuna container watu wanne chini ya container tumechimba lile. Kwa hiyo mimi penda kwa silali na kwa nabadilisha section. Nikanalala juu ya container sasa. Sema container zimepigwa kwa hivi na nalala juu ya container. Usiku mimi napanda na juu. Vitu vyangu napiga juu ya container. Kwa hiyo mtu kuviona kupo vigumu. Ndio yule mzungu aje akamwambia yule mzungu, kumwambia tu siku ile yule mzungu akamwambia nyie leo nyie mlali. Mlali bwana, tumepigwa bonge la shopping usiku, kila mtu kashangaa siku hiyo. Mtu mweupe mwanangu wa Australia huyo. Katupiga bonge la shopping, kumbe mwanangu ana plani zake. Pale pale shopping kana guest house moja. Kamuita meneja akalipia vile vyumba vinne na akalipia miezi cash. Na msosi kwa tunaletewa, tunapikiwa, tunaletewa. Akatiwa na arrange nyumba, kuna sisi tukakae tu na mtu akutupikia, tutafutiwe shule, tusome, maisha ya mtaani tutoke tuwe kama wanadamu. Hata kama tuna wazazi wetu ili atutoke yale maisha tunaoishi. Hapo kuna matukio mengi sana shatokea yani hapo mwanangu hapo katikati yani. Sasa jiulize uli pako kaibe ba. Mimi nishakula chakula cha kwenye box. Nishakula funza najua wali ujue mwanangu. Siku nimepigwa na njaa, kuna kile kimomba mtu stand bana saidie kula anakuambia hamna. Huyo mzungu alikuwa ameenda kwenye ziara nyingine mkoa mwingine wa mambo ya mining. Kwa hiyo hotelini penyewe tu tunatusia msosi. Hela haijalipwa hiyo mwezi, wametugomea wale madem, ndio maana yule mzungu aja akaamua kutafutia, akaja kutafuta nyumba.
Sasa funza ulivyomtesti ana test gani?
Bwana Mwenyezi Mungu atusamehe mwanangu. Wallahi nakwambia mwanangu, ujue siku hiyo ndo nakueleza mwanangu.
Leo umekula funza ujue kwanza. Yaani naomba anakuaje?
Unajua wale funza wadogo wadogo wale.
Nawajua.
Wanashaka kula, yani mtu mimi nilijua wali ule, sijua njaa. Kuna dasibini kishikana kitu cha moto, afu kuna hoteli wanauza msosi. Kwa hiyo nikajua shopping kile Geita ile makoko ashata kuna mfuko ya moto moto ndo amedumkiza ameweza kuosha vyombo.
Geita hiyo.
Kumbe ule mfuko kitu kishaoza kitambo mwanangu, yani mimi nimetoa na kula. Naona aka mbona nivyoshika na vitu vinacheza kuna vidole. Sijua ukishika le ukipiga la usiku ile ndio nimepata msosi ile njaa inakuuma afu kile ukishika na vitu vinatoka huko yani mwili ukanisimuka pale pale mwanangu. Afu nisha
Bwana Baharia huyu amebahatika kwenye maisha yake kula funza. Kwa hiyo ndo namuuliza funza ana test gani? Yaani anakuwa na chumvi chumvi. Bwana noma sana. Haya maisha sio ya kucheka, lakini hivyo vitu vinatokea, na pia story yake inatufundisha kitu. Umeona bwana? Je, yule mzungu angekuwa hajatokea kuwatolea msaada enzi zao, umeona bwana, wakiwa vijana, wakiwa watoto wadogo, je, ingekuwaje? Yani maisha yao yangekuwaje au maisha yake yangekuwaje? Umeona? Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo tutaweza kujifunza kupitia story ya huyu bwana, umeona, Msukuma Magere. Sasa mimi nataka tuendelee pale ili kwa sababu ya muda tusimalize muda.
ya muda. Sasa ya ilipokuwepo
Nataka tuendelee. Wewe sasa umepata wapi pesa ya kutoka Geita kuja Afrika Kusini? Kama kuna uwezekano wa kutupa au kuna safari nyingine tena baada ya kutoka Geita pale ulikuja sehemu nyingine?
yani pale Geita ni Dar es Salaam, Dar es Salaam ndo
Dar es Salaam pale maisha yako yalikuwaje? Yaani Dar es Salaam ulifikia kwa mtu au ilikuwaje?
kwanza. Kabla ya hapo ngoja nimalizie kwanza sababu Geita ndo kuna pointi kubwa kuliko sehemu zote.
Ndio point yangu ya maisha yangu. Hata sasa hivi nikisema ni maisha yangu nitakumalizia kule, sababu ndo sehemu yangu ya maisha yangu nilipoanzia. Ndo future mpaka leo niko hapa, imeanzia pale. Sasa ule baada ya pale mzungu nakwambia sio paka kula alifunza ule mzungu alikuwa ameenda kuna ziara nyingine sehemu nyingine ya mining. Kwa kulipo hela yao wale wanawake wote ndio hawajatupa sie msosi. Kwa hiyo sio siku tupenda kulia bana, njaa zinatuuma, tupenda hata makoko. Ule mzungu tusha namba yake alituandikia, tulikuwa tunaenda kupiga kibanda cha simu, atakuja kesho. Alikuwa tupigisha namba, unajua nani ule mzee kuna bucha alitusaidia, ndio anaenda kuomba namba pale simu tunapiga. Tunampigia yule mtu mweusi Allen. Bana mimi bana tupo sika tolo tutakuja kesho. Poa poa. Tumeenda siku tumeomba chakula tumekaziwa, watu hatujala siku hiyo. Maana watu sasa hawatupi misaada, wanajua sisi tuna msaada sasa hivi. Tunavaa vitu, tunalala nje, tunalala guest, tuko vipi watoto wa mtaani au machokolaa, tuna chokolaa ila wanalala wanavaa vizuri nini. Msaada wa mzungu, kwa msaada kwa watu wa kawaida. Unajua sisi tuna mtu anatusaidia. Tumeomba mademo ametukazia hajatupa msosi mwanangu. Tumelala sasa usiku tuko nje ile hoteli. Niko demo anamwaga mwaga vinu. Sasa unaona ule pale udemu kamwaga kuna ukoko mle, ule msosi. Nangu nimeenda dustbin. Nimechukua ule mfuko mweusi. Sijaama na nini kutoka na njaa kuna tuma. Nimetia mkono katia chance katia na hape mkono tumetia mkono mdomoni yote pap. Kila mtu atafuna. Aliomeza hajameza kameza. Hiyo kila mtu anaelewa siri yake. Ndio kushtuka mimi kwamba wadudu wanacheza mkononi, walifunza wakaliki ujue. Funza kila mtu. Da, da, da. Umeona bwana? Aliojitia vidole mle katapika, hajifanyia alifu. Yaani kila mtu alifanya kimpango wake. Mwa tukalala hiyo asubuhi na mapema siku hiyo saa 11 tupo zetu stand siku hiyo. Siku hiyo bwana kuna dada moja kaja kuta mananasi asubuhi, anauza mananasi. Maana sisi ndo tulikuwa tuna wa mwisho kutoka stendi Geita, senda mabasi Geita kipindi hicho, na wa kwa kwanza kuamka stendi kwa sababu watu wanasafiri. Kwa hiyo sometimes unasaidia kina mama mizigo, unapewa kishingi landi 50, kimia, kimia mbili, unaweka mfukoni cha kula mandazi.
Shilingi.
Kitambo hicho shilingi sio landi hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo imeenda imeenda bwana, siku hiyo ndo ule mzungu sasa. Kuna mmoja alfajiri baada ya kulala funza, mimi siyakubali kwa masela. Upumbavu, hatuwezi kuwa tunakaa kama hivi wakati tuna uwezo kumkasubiri kwenda kwa mizigo tukapata hela ya kula. Tuna nguvu si. Na sisi tulivyo watu wanatupa kazi kwa sababu na umri wetu tulivyo. Tumeenda mwanangu. Kweli nilikuwa na mama mmoja katutia mananasi, tumempakiza mananasi yake, mama akatupa shilingi ngapi? Akatupa shilingi 300. Katika kwa 300 mama arudisha hela yule mama, kikibunda cha hela kimedondoka. Wale wanangu wamekiona kila mimi nimekiona, nikaambia mwanangu mimi nimekichukua kile bunda. Tumrudishie ubi mkubwa, msichukue hela ujue kwa anakwenda. Ana matatizo gani? Alafu ndo chanzo cha bahati mbaya katika maisha yetu vitu kama hivi. Kama tumeweza kulala njaa usiku, kashatupa 300 kwa tusimpe hela yake. Mwanangu tumemuita yule bi mkubwa, mimi tumempa ile hela mwanangu. Yule bi mkubwa kashukuru Mungu sababu akifanya pale mwanangu katutia 400 400 kila mtu na akatulia msosi. Na tukaambia sasa tuna sehemu ya kulala. Kuna mzungu akaja hivi na hivi, abia tulipie gesi, haja tulipia gesi, tumefukuzwa gesi na sasa tunarudi kulala nje, tukilala nje tunapata matatizo hivi na hivi na hivi. Yule mama akaenda kalipia pale gesi, kaambia ile gesi bwana chumba hiko atalala watoto kwa siku mbili na hela hiyo hapa. Bi mkubwa akajikataa.
Mkubwa alikuwa ni wa kabila gani?
Usijua wasukuma wa kule Geita, kwa wasukuma wengi wapo Geita kule. Watu wa madini. Sasa je, uwezi jua ile tungepata matatizo. Umeona Mwenyezi Mungu atufungulia njia. Sasa wakati bibi mkubwa tulipia kesho yake, kesho kutwa yake. Yule mzungu ndo anapiga simu, bwana nyie mko wapi?
Kwa pale sasa baada ya yule mzungu sasa mlipata wapi nauli yani?
Baada mzungu kurudi kama tafutia, tumeishi tumekaa, tumeenda shule, ndo nakwambia tubidi nimeenda shule, nimesomea pale. Nimesoma pale mpaka tumemaliza. Ndio hiyo baada ya kufikia umri fulani yule mzungu mkataba wake kwa umeisha, akabidi arudi zake Ulaya. Kurudi Ulaya, yule mama akatulea sisi, ndo akachukua kama jukumu la kutulea sisi, akaana tena msaada. Maisha turudi kitambo, akarudi tena, tukaenda stendi, tunauza ndizi stendi asubuhi. Baada ya kuuza ndizi tukimaliza ndo tunaenda shule. Shule natujua sio watoto yatima, tuna misaada. Tumeenda tunaomba, tunapewa misaada makanisani huku na huku na huku mpaka tunamaliza shule hivi na hivi. Mimi nikaona umri wangu umeshaenda kufikia hiyo, nikaondoka nikarudi Mwanza. Kutoka na hicho hapo nyumbani ukajua kama niko hayo, nyumbani nashaonekea matanga nimefariki ujue.
Ah?
Ndio nakwambia nilivyorudi kutoka Geita rudi Mwanza, kila mtu alinishangaa. Nyumbani mimi anajua alama kidole hiki. Umeona hiki? Nikatoka nilipokuwa kwa nyumba nyumbani kanipata ajali. Kwa hiyo nilivyorudi ananishika mkono, bana ndo huyu ndo huyu eh. Ndio chanzo cha kurudi nyumbani. Nimekaa pale miezi wafanya sherehe za Kisuma na mtu kumbe hajafa kwa matambiko mimi bana sikukaa ndo nduki tena.
Samahani, nataka hapo kuna kitu unielekeze hapo.
Kwa hiyo nyumbani ulipotea kutoka ulivyoondoka Geita, ukurudi tena kwa muda wa miaka mingapi?
Kama miaka nimerudi baada ya miaka 8 7 ndo nimerudi. Walijua
Haujapiga simu wala hujatoa taarifa yoyote.
sababu nicho kuna simu za mwenzangu. Ah, taratibu hicho kuna simu. Tume barua leo usubirie si mpaka ifike kolini na hakuna amna.
Miezi.
Mimi nikatale maisha sababu nilikuwa nishasema mambo nilikuwa napata kwa mzee kwa enough. Mambo yangu mwenyewe. Nimepata sababu nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nilivyorudi pale kila mtu alinishangaa nimekaa na mzee, kila mtu kashangaa nina elimu, nimesoma naonyesha paka na zile picha za shule nimekuja nazo baba mimi nimesoma hivi na niko na wazungu. Kwa maisha tulikuwa tunaishi ambao sikuweza kukuelezea mengine. Umeona bwana. Kwa hiyo imeenda hivi na hivi pale pale nimekaa pale nikasa mzee nimekutana na mke wake, ashapata mke wake wa spare.
Tungi bado anapiga tungi.
Tungi analipiga, sema sio kama kitambo, ila ni mtu kwa mimi niko na nikahamia kwa shango dada yake shangazi, nimekaa kwa shangazi yangu na huku na huku. Nikashinda shangazi yangu sababu hajajua mimi navuta bangi. Baada hapo ukaporudi pale Geita nikana kakaa, nilivyorudi Mwanza mambo yakawa tofauti. Nikaenda siku nikajikuta naanza kutumia mambo yetu ya marijuana. Kwa shangazi yangu mimi, shangazi mimi kaja kunijua navuta bangi muda.
Yaani bangi.
Akaniambia bwana, shangazi yangu anauza samaki, anakanga samaki pale nini, anakaa ndoto yake, nikanakaa naye bwana, wewe unavuta msuba. Hoja kunishtukia maana kile ninachokifanya pale ikaonekana mimi navuta bangi. Kile ninachokifanya pale sometimes kuna msaidia kukanga samaki, sana mbona unafanya kazi nyingi afu kuna kula unakula sana.
Unapiga matukio gani?
Si mtu ashakujua unafanya kitu fulani, kitambo alikuwa hana habari hizo. Kwa nikaona hapa hata mimi maisha yangu sasa hivi yatakuwa sielewi.
Kwani samani, kwani mtu akivuta bangi anakuwa anakula sana au anakuwa anafanya kazi?
Ya bangi sina appetite, unajua afu kama unafanya kitu unakuwa na focus. Kama unafanya kitu cha watu una focus. Ile ni wanasema ni herbs ina heal national, unaelewa. Ndio maana nikaona maisha yangu nashangaa tupishana. Huku na huku nikafanya kazi kuna moja cha Azanu piga piga miezi mbili pata nauli.
Sasa mimi nataka nijue tu utueleze, umeona mara ya kwanza ukiwa kama bado kijana au bado mtoto mdogo, umetoka zako Geita, umeamua uje Dar es Salaam. Mazingira yalikuwaje Dar es Salaam kwa mara ya kwanza? Hujui mtu yoyote, hujui popote.
Kwa mara ya kwanza kwa Dar es Salaam mazingira kwa magumu sana kwangu mimi, kwa sababu pale nafika first time si mjomba wangu yeye sijajua anakaa, najua anakaa Kigamboni ile nyumba sijui address yake. Naelewa tu somewhere nitaulizia nitampata. Na Dar es Salaam first time nafika nimefika usiku ndo kibaya zaidi. First time nafika nimedondoshwa Sinza, Sinza nimechukua gari nimedondoshwa Kinondoni, ndo nakujua baada ya kukaa. Kwa pale mimi plongano naomba ndafeli. Kwa hiyo kuna kuona feli nimekaa kuna kituo cha dada najikuta kila mtu naona kachomoka, sielewi niende wapi. Basi zinapita gari zinaenda, sielewi nifanye nini. Kidosho mfukoni nacho ila sijui nitafanya nini sababu naijua Dar es Salaam matukio yake magumu. Cha kwanza nilikuwa nakijua watoto wanaibiwa, watu wanauzwa, kuna majini sio nini, si unajua zile.
Kwa hapo mzee umekuja yani kilugha lugha, hata lugha pia bado hujui vizuri, Kiswahili ya kinyonge.
Na kanda kanda Kiswahili cha Kisukuma kabisa kile yani. Unajua ile kanda kanda ile. Kwa hiyo mwanangu pale da usiku ya usiku sana mama mmoja ananiambia mbona nimekuona kwa nauzo za vitu vitu pana. Mbona nimekuona muda mwingi umekaa ungi kuna bana kama mimi hapa mgeni, unaona mimi hapa si niende wapi na mjomba wangu kwa Kigamboni si nielekee wapi. Na usiku jamani saa 4 si saa 5 hiyo. Nishakula sana mishikaki pale. Kumbe dada akashaniona hapa. Unajua ukiwa mgeni sana unaonekana. Kwa hiyo kanichukua mpaka nipa msaada. Kwa naye akae mbali. Bana hapa sio tunajua hivi na hivi. Sasa ile usiku pale joto kali Dar es Salaam. Watu wametoka nje wamelala, wanaenda kusali alfajiri wale, wamelala nje na kanzu wamejifunika funika. Mimi nimekurupuka ndani nitoka chungulia hivi. Naona watu wamelala mwanangu, kajua majini mwanangu. Ndo wale nilikuwa naomba Dar es Salaam kuna majini sio nini. Mwanangu nimetoka bunduki moja ya ajabu mwanangu. Kumbe dada kananiona, ananiona huyu mtu anakimbia, ndo ananifuata na vipi na bana wale. Wale sio wanadamu, wanaambia wewe vipi hawa watu wanaenda kuswali hawa. Hawa wamelala nje ndani joto. Hiyo ndio tukiona Dar es Salaam kuna kujitoa mio ujinga first time. Hiyo asubuhi dada akanicheka sana yule dada, na ananiambia naye gari za feri. Kwanza watakonsuni peka polisi, ni kama polisi sitaki kwenda mimi kipindi kile kwa mdogo. Kwa hiyo kipindi kile kionekana zikuona kama watu wakuelewa na kutika polisi bana, huyu katoka kwao hivi na hivi unarudishwa kwa ulipotoka. Kwa hiyo mimi nikana bana, mimi ni mjomba wangu yupo namjua anapokaa, ndo hata kama gari za feri. Sasa nimefika pale feri, kipindi hicho kwa samaki ndio linamaliza kujengwa jengwa lile pale. Pincha Benjamin kwa utawala mwisho mwisho. Ameweza kujenga ndo nafika na nimetembea sana mle, yani nikazunguka sasa na mbona ndo kama mzee wangu kwa mfishi, mvuvi nini. Ila samaki unajua bahari na ziwa wanatofautiana. Kwa hiyo kuna huku mimi bana ikabidi nivuke ende Kigamboni sasa. Sababu address naijua, nikauliziwa akanipeleka mpaka nyumba ndo mjomba. Yule mjomba yupo, kumbe kuna wanafunzi kawapangisha. Yeye mwenyewe ni kisomo.
Unaona kufika pale mtu bwana anijua. Kuna huku naulizia wanafunzi wanaambia huku mjomba wako si yupo wapi na wapi, kumbe mwenyewe alikuwa na kozi zake za kwenda Sweden, fundi fundi sio nini, hayupo. Kwa mimi cha msingi nilichoona mie barudi zangu wapi? Feri. Ndio nimeona pale kuna watu wengi, kurudi pale kurudi ishakuwa jioni, naona kila mtu kashajikata, niko peke yangu. Yale ya miaka hiyo Geita modi tena.
Kwa hiyo sasa wewe kutokana na umetoka kwenye familia ya kivuvi ukaona the only way wewe kurudi
Kusucceed hapa nenda zangu feri ndio nitakuwa na uwezo, sio kwenda kule posta si wapi. Mimi hapa hapa soko la samaki. Kumbe pale soko la samaki kuna watu walalaji wa pale, kuna watu wanaishi pale, kuna kile kinafanyika pale. Na mambo ya kidwanzi yanafanyika pale, kila kitu. Kwa hiyo mimi mara kujichanganya pale ndo kuna jamaa mmoja bana, mbona lugha kama Msukuma bana, mimi hivi na hivi na hivi, akaniambia bana lala hapa asubuhi tutakumwona mjomba wako. Nimelala kwenye container pale, nimepigwa na baridi usiku kucha mwanangu. Bahati nzuri jamaa mmoja kanauza viazi anaitwa Suma Makonde, ndo mwanangu, anapenda lugha anavyoongea kile Kiswahili cha Kisukuma, anacheka. Kwa hiyo nikipiga naye story anakuwa anafurahia kishenzi, kuna nimekaa hapa nimekaa hapa. Bana hapa mwanangu usiku sinajua watu wanakaa bwana wanapigwa visu wala wanasachiwa, hapa kaa hapa wewe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sielewa, kumbe yeye anaona kama comedy wake. Unikaa naye pale nikiongea naye Kiswahili anafurahia, anacheka. Wale samaki ananitoa pweza akinionyesha mimi anavyokaanga pale, mimi ndo anawashangaa samaki aina gani? Ananicheka. Umeona bwana? Poa poa, hamna noma. Huku na huku na huku na huku mpaka siku ya kwanza ya pili nikamweza bana mimi hivi na hivi, akaniambia sikiliza hapa penyewe mpaka ndugu yako yupatikana hapa feli. Mimi mwenyewe nakaa hapa nalala hapa, ila nyumba yangu ipo Mbagala kila kitu. Kama vipi? Watu wakishakujua wiki hapa mimi nakuachia goli, mimi nakwenda kwa mtano unakazia goli hapa. Unapata hela. Unasemaje? Na mimi Dar es Salaam na soko la samaki feli.
ndani ya Dar es Salaam hiyo. Hebu nipe kwanza, nipe matambara pale ambayo umeyashuhudia pale.
Bwana, wanaelewa wazee wa Ngondo feli, mnaelewa wazee wenzangu. Blessed. Pale bwana kuna mambo mengi sana mwanangu. Pale ndo kama hapa ukitaka kuwa mlevi utakuwa mlevi, utakuwa mshenzi utakuwa mshenzi. Mambo ya mazingira pale si ile pwani. Pale pwani.
Na hela inapatikana pale.
Pale kuna hela ajabu mwanangu. Sema hela pwani si unajua inatoka inaingia kama maji ya kujaa maji kutoka. Kwa hiyo pale nimekaa kaa kishenzi kimtindo pale feri, si unajua bwana. Nimekaa kaa pale kama miaka miwili mitatu nimeshajulikana pale. Kuna mzee mmoja na mzee wa Dogoda kanauza barafa, kwa nikubali sana yule mzee watu wa Pemba Pemba, ile mwanangu sana yule mzee. Ndio nikaanza bwana hapo sikae sana kunje ingia soko la samaki ndani ule, sababu nakuona mimi si nimesoma afu Kiingereza najua. Nimekaa na wazungu Geita komu niambie lolote sasa ndio kuna nibeba mie feri. Wakija wale wazungu mimi ndo kwa translate. Kwa yule mzee wa Dogoda baria ule ashaenda sana Ulaya, ashapanda sana mameli yule mzee ndo ananiambia wewe mbona Kiingereza unajua, wewe umejua Kiingereza? Nikaanza kuondoka, akanibidi anichukue maelezo siku hiyo mzee. Ndio chanzo cha kuwa rafiki yangu mzee wa Dogoda. Kama yuko hai rest in peace, kama kafariki ndo Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Yule mzee anaanza kunichukua maelezo. Ndo ananitoa sasa huku nje feri, anaingiza mimi ndo soko jipya nasajiliwa, ndo ananiingiza ndani sasa. Ndo mimi nakutana na mwanangu Jeli, ndo kaleta maisha haya sasa. Ndo bwana huyu bwana msukuma msukuma, sababu akija kule usiku anaona anauza chips. Yule mzee wa Dogoda akishusha barasa kama anaita namsaidia saidia. Alafu yule mzee pale namba, alafu yule mzee mimi kanikubali kishenzi. Ndo chanzo kuingia mle soko la samaki. Yule mzee kumbe ndio mwanachama wa pale sokoni.
Mzee chafu yani pale yani.
Mzee wa Dogoda, mtu wa feri yote anamjua mzee wa Dogoda miaka hiyo feri sio feri ya sasa hivi. Miaka hiyo naongea mwanangu. Yaani hapo kwa Dogolasi wa Mwanza mfupi. Peke yangu wa Mwanza msoko hiyo.
Sasa mimi nataka uniambie pale utaratibu wa pale feri, ufanyaji wa kazi pale.
Ufanyaji wa kazi pale feri kuna hatua kama nne. Kuna madalali, kuna maona, kuna wapalaji wa samaki, kuna wavuvi wanaokuja sasa hivi saa 5 wakati wavuvi wako pale pale. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea, wazee wa ngondo wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo pale feri kuna watu wa vizimba, unaona wapi kuna watu wa vizimba, kuna sehemu ya wakangaji, kuna mnada, kuna kina mama wanauza samaki Uswahilini wanakuja kununua mnadani, wanapaliwa samaki wadogo wadogo. Kuna watu wanakata samaki hotelini, wanakatwa fileti, ndio sehemu wakina Macheche, kuna cheche mtu anaitwa Macheche ndio kanifundisha kukata samaki fileti huyo. Ndio chanzo mimi cha kujua ile soko la samaki. Baada ya mzee kunipeka mle ndani akanikabidhi kwa mwanangu anaitwa Jeli, ndio ipo South Africa, ndio nileta hapa. Huyo ndo anaupenda ubaria kishenzi, yani ndo ananiwasha mwanangu Kiingereza unajua. Alafu wewe usipige bunda mwanangu. Kwa wale wazungu wakija kununua samaki mimi ndo nipo naye pale, si unaelewa?
Sasa mimi bado tuko feri pale, mimi nataka uniambie watu, kuna kauli moja wanasema feri pale sijui kuna wanafanya kazi usalama sijui yani kuna mambo fulani wanaongea kweli?
Ya pale bwana hayo maneno ya kweli. Unajua pale kuna ile international market pale mwanangu. Kuna watu wanaingia pale, kuna watu wengine mwanangu ukamwona chizi kumbe sio chizi, salamu wa taifa mwanangu.
Ah?
Bado tushaka nao sana pale. Mtu unamuona na kaka hivi ushangaa chizi huyu kaka kafu ushangaa chizi huyu anapotea chizi afu tatizo lao akisio kuondoka. Kama alikuwa chizi unakuja kupiga shikopa ajabu afu na mpira ajabu unamsibia nje ndio unashangaa.
Haya.
Huyu kashamaliza masaini yake ajikataa kumbe kwa Unajua pale feri kuna watu wanafanya matukio huko, si hatuelewi juu. Ile pale si mgodown mchanganyiko. Kuna mtu kashakaa bashaua watu kibao huko. Kocha kalake kubwa wapi? Kwa sisi hatukuwa hatuelewi kumbe. Kumbe pale watu wanakuja wana investigation mtu tunakuja kula mambo yao, sasa hivi tuko nchi za watu. Ila mambo yao wanasema pale sehemu yote Tanzania nchi ya pili kwa spy duniani wanavyodai wao, sina uhakika mambo hayo. Kwa hiyo pale nimekaa kaa pale feri kana yule mwanangu turudi sasa upande wangu pale cha kutoka pale feri, wakija wazungu wapi na wachukua wazungu na watenda wacha kunijua mimi feri najulikana mpaka leo pale soko la samaki. Wa Mwanza toka na ya lugha. Wakija wazungu na watembeza ama sababu za dola. Mimi pia ningeenda Ulaya kitambo juu. Kuna wazungu niwapata pale sema nikapoteza dokumenti za niacha mimi. Umeona nimekaa kuna pantoni Kigamboni, wallet ikadondoka katika maji. Kuna tabia tunakaa katika pantoni zile unakaa juu, wallet umenipa mimi zile business card ikadondoka katika pantoni kwenye maji kabisa, sikupata kuona. Ndio chanzo kutokana na hilo. Wazungu nilitembea nao sana pale fake, mtu anaelewa hilo swala. Nikakaa nao sana paka hotelini, nikaenda nao. Kwa hiyo imetokea bado akanispam kuja South Africa. Kwa hiyo jele akaniambia kwa nini bwana ungu usiende Dizonga huku na huku, yeye mwanangu akaja akapiga bunda. Tumepanga wote akaniacha. Na kuja siku ananiambia mwanao bwana mbona hayupo wiki? Kanipigia simu baadaye niangalizie familia bwana, mimi niko zangu Mozambiki. Wewe angalia kibao cha samaki, lipia ushuru kila kitu. Na utasimamiwa na sai hapo. Kuna chinga kizima.
Chumba kizimba hicho.
Kaniwashia bunda hapa niko naye kila siku napiga soza za ubalia kila siku. Niko namna noma nani. Kwa mwanangu anaitwa Edi Mpemba alikuwa maisha yake kitambo kasharudi Bongo, babake ana miboti Bongo mpaka leo. Alikuwa anaishi maisha kwa driver taxi. Mbongo huyo.
Driver taxi za hapa za hapa.
Hapa hapa huyo aliwakataa Bongo kitambo. Edi Mpemba kwa mtu mjui kitambo. Kakaa sana debeni Edi. Debeni unajua kuna wabongo wanaendesha taxi mpaka leo huwezi kuelewa. Unajua debeni kuna sehemu unapigiwa debe zile kama si unaenda wapi unaenda wapi, si unaenda Ladysmith, si unaenda Jatsworth wapi? Yaani kama unavyoona hapa Bongo wanapiga debe. Debeni kuna system hiyo na si kama East London au Cape Town.
Okay. Kwa hiyo sasa pale Bongo ulipitia njia gani au baada ya kupata
Bongo baada ya Kasimu ndani mwanangu kuondoka, kuna mchezo wa Kasimu ndo katapanga naye safari kuja naye huku. Umeona? Kasimu kuja naye huku. Kasimu ndo panga kuja naye huku kwao ana ndugu yake yupo Mozambiki. Mimi safari nitumia Mozambiki. Ndo namwacha Kasimu. Sasa Kasimu bwana, mimi bwana twenzetu Kasimu kuna huku hatuna passport na pepa wote. Tunajua tutazipata wapi karatasi huku na huku bwana. Safari ya kwanza naondoka pale na kuondoka pale Bongo pale. Niko na Kasimu, Kasimu nikamwacha. Baada Kasimu kumwacha mie moja kwa moja nikachukua zangu sa jukumu la kuja Mozambiki ili pande ndogo kuja South Africa. Kwa hiyo ile safari ya kwanza kuja South Africa nipitia njia ya Mozambiki. Na njia nilopitia mimi Kasimu ndo alinielekeza hiyo njia. Kutoka na wewe mwanao kashapiga bunda, wewe mwenyewe usikae hapa, abidi hapa uondoke. Sio umeelewa bwana? Huku na huku Kasimu kanipa ramani ya kila na mdogo wake po zake Bela anafanya kazi anaendesha zile gari zile. Umeona zile gari ambazo zinachukua abiria boda zinapeleka Mocímboa wapi, ndo kaka na Kasimu afanya kazi pale. Kwa hiyo mimi nikana ile address straight, nikampigia simu, naondoka zangu na karatasi, nafika boda akanipokea. Umeona, na nilifika kwanza Mtwara, nafika Mtwara nikampigia simu. Kwani kwa Polindi ya simu, kafika Mtwara nikampigia simu, kanipokea fresh.
Sasa mi hapo sasa ndo nataka utamu wa safari yani. Umefika Mtwara pale ulikuwa unatumia document gani?
Alikuwa anatumia karatasi.
Ulikuwa unatumia karadi hizi nani mchele mchele?
Mchele mchele ya.
Na kipindi hicho labda maisha yalikuwaje yani ukitoka yani ukiwa msafiri yani unatakiwa uwe na hela, unaficha wapi, unapigilia wapi?
Mwana baharia mwana miaka ya nyuma kidogo, sio hapa kuja na basi ya. Miaka nyuma kama lazima una kidosho kama niko na ni change la niko landi 800, alafu niko na dola 60 nimechange dola 10 10. Nimezipiga tofauti. Dosho changu najua mwe na jeans kama 4 na t-shirt kama 4 na mashati na jaketi kama 2. Nimepiga katika kibegi sema nimezifunga nimepigili mwenyewe, najua hapa mimi ndo safari yangu naishia, napoishia Mwenyezi Mungu anaelewa. Nimekaa katika basi hiyo siku naondoka, nimekaa katika basi na watu kama watatu, mabaharia kama watatu, yani tukiangaliana unajua na safari moja, sema nishakula mteto bwana hapa. Hata kama unaenda safari ya Mozambiki usimwambie mtu yote unaenda wapi, bali yako mwenyewe usimwamini huyo mtu, sababu kuna masela anafanya anaondoka onda zao hivi, mnachukueni wanakuchangishia, mfika sehemu na mnasachiwa afu mnaachwa. Afu Mozambiki si unajua utalia, utasikia dunia iko wapi ukiacha Mozambiki katikati, sababu ile nchi ndefu afu hakuna msaada, hujui kibangu bangu ongea ndio hapo ndipo mtu anapokwama. Kwa hapo inabidi uwe makini kishenzi. Kwa hiyo mimi nikanafikiria hapa nikiongea na mtu yote mimi nafanya pini yangu pap, Na nilivyokuwa mweusi utaongea na mimi. Mikausho mikali.
Kwa hiyo sasa pale mmekaa kwenye gari moja na machizi, ukiangalia machizi unaona kabisa hawa nao wanaenda.
Tumekutana Mocímboa.
Lakini mikausho mikali.
Tumekutana Mocímboa boda. Kuna Mocímboa boda, mimi na wale machizi wenyewe wananishangaa. Unaona mwanangu wewe mbongo na mwanangu safari, nikamwambia hamna, mimi kuna ndugu yangu Mozambiki katikati hapa. Naenda kumcheki anaumwa umwa kitambo hajarudi.
Umewakataa.
Na kweli wakiniangalia tumefika tu baada ya kuvuka pale nini tumegongewa ndi kama kata seto tumeanza kuuza mnaenda kama mimi naingia Mozambiki narudi nini yao tukumbe ndo safari hiyo. Umeona bwana, kama mimi na zangu naenda Pemba. Kuna ndugu yangu Pemba anafanya kazi kwenye madini huko. Kwa ana miaka mingi afa anaumwa TB, kwa bidi nikamsalimie ndio kwa gia yangu mimi naongea Kiingereza hapo. Kwa hiyo kuna huku kumbe ndo Kasimu kashapoa details zangu, simu yangu nishampigia bwana, nimefanya jaketi fulani, nipo hivi na hivi, kashaniona. Kwa wala bongo walivyoniambia mimi nakaa mitaa ya Mozambiki, siendi safari, wakameniamini. Umeona bwana? Kwa hiyo nikaona nimeachana nao kimpango wao kama hivyo. Kwa hiyo mimi nakutana ndugu Kasimu ananipeleka paka mtaani kwake. Sasa mtaani kwake mwenzio mtu mapigaji. Si nimejirolia bangi yangu siku hiyo usiku mwanangu, afu sile Mozambiki bangi wala ruhusu alikuwa afuta Samora Machel peke yake.
Kwa msala wa bangi sio Bongo tu, hata Mozambiki pia.
Bongo uweni mwanangu. Mozambiki na bangi, unaambiwa bangi aliruhusiwa kuvuta Samora Machel. Ukivuta Samora Machel utakuwa kama rais wewe. Dereva kama rais wewe kama nani. Kwa hiyo pale usiku mimi nimetoa kibangi changu silesi nimewasha mwanangu, jamaa alitoka ndani kama mkuki kule. Kaja kazima zile bangi, kawasha moto, kawasha vijani. Kanaambia hapo mwanangu anakuja wazee, mimi lazima midai wanakuja wazee kuunga. Na kweli mwanangu kijamaliza dakika 2 kachukua ile ndimu ndimu ile kachukua nisiba mdomoni. Yaani mpaka dakika 2 3. Wazee hao.